Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadi laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akina baba na akina mama, mimi niliyesimama hapa mbele yenu, jina langu ni Aslam Said, mwanafunzi wa Almadrasa Tarbiyatul Iman iliyopo chini ya uongozi wa Masjid Nur. Leo hii nitawasomea tafsiri ya Qur'an katika Surat Isra aya ya 31. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuhofia ufukara. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi ndiyo tunaoruzukuni nyinyi pamoja na wao. Inna qatlahum kana khit'an kabira, kwani kuwaua wao ni kosa kubwa kabisa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribie zinaa, kwani huo ni uchafu na ni njia mbaya kabisa. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki. Wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, na wala usikaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia iliyo bora mpaka afikie utu uzima. Wa aufu bil ahdi, na tekelezeni ahadi. Innal ahda kana mas'ula, kwani ahadi mnazoahidi mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wa aufu lkaila idha kiltum, na kamilisheni mizani pindi mpimapo. Wazinu bil qistasi almustaqim, na pimeni kwa mizani zilizo sawa. Dhalika khairun wa ahsan ta'wila, kwa kufanya hayo ni bora zaidi kwenu. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, na wala msisimamie majambo ambayo hamna elimu nayo. Inna sam'a, kwa hakika masikio, walbasara, na macho, walfuad, na nyoyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakuja kuhojiwa siku ya Kiyama. Sadaqa Allahu alazim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.